Does vagina remain the same after childbirth? Let's talk about our vaginas because for me, I'm a woman, I understand my body. And as long as you are a woman, you are supposed to understand your body. After umepata mtoi, mimi kwangu ukaniuliza, after the first child, unaweza fanya Kegel exercise na mwili yako irudi at least, but si venye inaweza rudi venye ulikuwa. But let's talk about after the second child, the third child and the fourth, maybe kama umebarikiwa na watoi wengi. But this is a very difficult topic because wanawake wengi ukiwaambiwa ukweli wanasemanga it's like I'm body shaming. No, there is no way I can body shame any woman. We just need to create awareness, talk about it, kwa sababu najuanga kila kitu inakuanga na solution. Wacha tuongee. Umepata mtoi maybe alikuwa wa 4.1 kg ama 3.9 na maybe ni your first born, alafu after childbirth una feel like my body is not okay. What are you supposed to do? Because ile time unaenda kwa daktari anakwambia, considering you have given birth to kids, you are okay, you are okay. Why are people lying to us? Because for me, if you ask me, like 20% of women, they can remain the same because looseness of vagina is caused by childbirth, it can be genetic and age. Let's talk about childbirth because I'm a mother and I understand my body very much, even kuliko daktari. But ukienda kwa daktari anakwambianga you are okay, you are okay. I understand kuna venye hawezi kuambia ukai poa kwa sababu hataki kulower your self esteem. But tutakuwa tunajifanya victim lini? It's high time watu wa understand miili hairudingi the same. Hata kama yako inarudi the same, ya mwingine haitarudi the same. Kuna mtu atafanya hizo Kegel exercise na haita work. Unaweza ifanya i work like 10%, but the more age inasonga haukaangi the same. Na wacha niwaambie the reason nime decide ku create hii awareness ni kwa sababu nilikuja kurealize no one is talking about it. Na time yote ukijaribu kuambia mwanamke mwili yako haiwezi rudi the same, no wonder unaona mpaka mtu anakubody shame. Wachani niwaambie, the worst body shamers are men, si wote. Kuna kale ka 20% kanaweza kubody shame mpaka usikie unajichukia. What are you supposed to do about it? Unastahili kuunderstand life inakuanga unfair kwa everybody. Sisi wanawake tunakapitianga sana after kupata watoi, lakini the moment umeambia mtu you are supposed to do this and this to take care of your body, wanasemanga it's like you are body shaming me. Na kuna wale watu unapata bwana amekwambia ai, amekwambia tu in a good way, akakwambia ai, tangu upate mtoi watatu hujakuwa poa. So what are you supposed to do about it? Because ukirudi kwa daktari anakwambianga you are okay. Me, I remember one time I went to the hospital kwenye nilipatia watoi and I was like, no, I was telling the nurse that like I don't feel like my body is the same since I gave birth to the last born. Yeah, and she was like, you are okay, you are okay. Let me tell you, the first video I posted, it's like 4 years ago. Na kuna watu walikuwa wananiambia, Esther, venye uliniambia ilinisaidia sana. Ni nini nilipost? I posted a video because for me, I did a procedure called vaginoplasty, because for me, I told the nurse there is no way I'm going to leave this hospital without a solution, because I understand kila kitu inakuanga na solution. So there was this particular nurse who told me there is a procedure, it's only a gynecologist who can do it, na inaitwa vaginoplasty. But nikakam kurealize, mimi nilienda immediately. I went to the gynecologist, akaniambia, Esther, we are supposed to do this and this. I can do this procedure. It's expensive but si vile, but as long as wewe unapenda mechi, kwa sababu for me I felt like mimi ni mtu mwenye natakanga as long as uko married, uko na bwana, ni vizuri sana kuanalyze mambo ya mechi. As in the moment mnapiga mechi na mtu unaona it's like self esteem yako imeenda chini kwa sababu venye ulikuwa una enjoy mechi si venye una enjoy saa hii. Obvious mi kwa kichwa yangu ikajua something must be done. So I went ahead and do the procedure called vaginoplasty, and let me tell you the truth, kutoka hapo ndio nilianza kurealize kumbe mechi hata mtu anaweza enjoy. So what is vaginoplasty? It's not a plastic surgery. It's a surgical procedure whereby it's done by a gynecologist. Venye wanafanyanga wana remove excess tissues. Na hainanga risk. Ni venye niliona watu wanapendanga tu kujifanya victim. Ukiuliza mwanamke ni nini hawezi opt hii kitu, anakwambia vitu mbili. Anakwambia hey, una body shame mtu. Wewe uko na message. I remember kuna mwanamke alinitumia message screenshot venye ameambiwa na mtu. Mwanaume amemwandikia vizuri tu, akamwambia about the procedure, akamwambia hii kitu nimeigoogle na you can do it kwa sababu mimi ndio nakujua. Lakini mwanamke anasema, Esther, I know my body, I feel like I'm good. But ikifika place mwanaume anakwambia you are supposed to do it, juu ni yeye anakupepeta, at least try it.
Si ati you are doing it for the man. Unajua wanaume, wanawake wanajipenda juu unasikia ukiambia mtu about the procedure anasema, "Mimi siwezi fanya kwa sababu sitafanya kitu nifurahisha mwanaume." You are doing it for your own good. Kwa sababu after the procedure unaenjoy mechi, mnaweza pepetana. Nilisema si usherati, as long as you have your own man, mechi is allowed. Watu mnapepetana mpaka mnaangaliana, mnaweza lia juu ya utamu. Wacha niwaambie ukweli, this is the bitter truth. Marriages mingi zimebreak kwa sababu unapata mwanamke hawezi ambiwa makosa yake, huwezi ambiwa hivyo. Oh, every time ukiambiwa makosa ama ukiambiwa, unajua kuna vitu huwezi control, ni mtoto ulipata. Na hiyo ni life na ni destiny. Kupata mtoi obvious lazima tungepata watoi, mwili lazima ichange na haitarudi the same, but you are supposed to do something to spice your marriage. Si ati you are doing it for anybody, you are doing it for yourself, kwa sababu the moment boma yako haijaharibika, si ati ni kumaanisha ni mtu unafurahisha. So wanawake muache kuwa selfish. I just needed to create awareness. Nimerestore self esteem ya wanawake because I have been creating awareness like the past 2 years. Na wacheni niwaambie kitu moja. I have come to realize that hakuna mtu atakwambia unakaa vibaya ama umechange. Umeget? But kuna wale ka 20% watakwambia kitu mpaka ujiite ka meeting. Kuna mtu alipata mtoi wa kwanza akachange, but stupid motivational speaker akamwambia ni life. Kuna mtu aliharibika mtoto wa kwanza na amerudi akapata watoto wanne. Because the moment I did that procedure, I came to realize that my body changed after the second child. My body changed after the second child. But nimepata mwingine, alafu naambiwa you are good, you are good, but I was not okay. Okay, for me I feel like tumekuwa tukidanganywa, we are not okay. Hii kitu ni serious and the government must do something about it because the procedure is very expensive. And let me tell you, si watu wote wana change. Huwezi niambia umepata mtoi wa 4.1 ametoka mpaka na cervix alafu mwili yako itabaki the same. No. Mimi sijaelewa mbona madaktari wote maybe ni zile maybe vows wametake, they are not supposed to tell a woman amechange, maybe something like that, but for me I don't understand. For me I'm not a victim. Ni destiny yetu wa mama tuna changingi. Si hakuna, no one is a victim. So mtu kukwambia una changingi after birth, you are not a victim, na si lazima ufanye hiyo procedure as long as you feel like you are okay. I'm talking to the 80% of women wenye wamepata watoi wakubwa, wamepata through natural birth na miili yao wanasikia imechange. As long as you feel like your body is good, you are good to go. But wachana na sisi wenye tuna feel like miili yetu haiko the same. Let me tell you, wanawake wamekuwa wakikapitia and I just needed to create awareness. Kuna mtu utapata akikwambia you are body shaming women na yeye amezaa mtoto through CS. Umeget? Kuna mtu atafanyiwa hii procedure na ako na mtoi mmoja kwa sababu mwili yake ni different. Kwa sababu inaletwa mpaka ni genes bado. Yeah, genes bado zina contribute. So kuna mtu utastukia ako na watoto wanne and she is good. Watu hawafanani. As long as you feel like your body is not okay, go for it. Go for it. Wherever you want to go for it, go for it. But at the end of the day, no one cares about your self-esteem. Yeah, no one cares about your mental health. Women have been going through a lot. I just needed to talk about it because watu wengine wanareasoningi na emotion. Na wacheni niwaambie, the moment umefanya hii procedure, ndio utakuja kurealize watu wengine hata wenye walikuwa na kudiscourage waliifanya, kwa sababu watu wengi hukuwa na roho chafu. I remember when I did my procedure back in 2022. Yeah, I was talking to one of my friend and she was like, me, I did it like 2 years ago. Yeah, na mtu hajawahi kwambia. Watu wamekuwa wakikapitia, kuna watu walichanuka hata wameifanya but hawataki kuifanya. Unakumbuka kuna time ushawahi andikiwa ka message na mtu akakwambia kakitu, maybe ni side chick wa mtu wako, amekuandikia kakitu umefeel bad. Hiyo imeisha. Do something for your body. You are not doing it for any man, you are not doing it for anybody. Na by the way, as long as uko kwa marriage, hata ukiifanya unataka kuplease mtu wako si vibaya. Hiyo ni life na ni destiny. Hii mambo ya kujifanya victim, hakuna mtu akapitiangi, kila mtu life haijawahi favor everybody. Lazima kukuwe na up and down. So kupata mtoi najuanga ikuangi easy. Na unajua hii procedure after you, hii procedure ina take 4 weeks ku heal, kurudia mechi ni 4 weeks. Si ati ni major surgery, it's a minor surgery. Na ni gynecologist anaweza ifanya. So you can visit your nearest gynecologist and do it. It's never too late to restore your self esteem. Wachana na kamati ya roho chafu yenye inakwambia hii ni body shaming. Mtu ni yeye anajua mwili yake. As long as you feel your body changed after childbirth, do something to restore your self esteem. Kwa sababu at the end of the day ni wewe unakapitia hiyo bullying. Unaona, niliona mwingine akiniambia, Esther, mimi venye mtu aliniandikia message hata Nilistuka venye ananiambia. Wacheni niwasomee inbox zingine. Mimi sikuangi hypocrite. Vitu zingine we must talk about it. Inbox, wacha niwasomee. Okay. Aya. The moment I posted a video, I received a lot of messages from men and women. I never received a bad comment. Yeah, let me talk about it. Hi Esther. About vaginoplasty, thank you very much for creating awareness, of which bibi yangu nilimpeleka last year, but sijawahi regret. It's a good one and we are enjoying it. Aya, huyu ni mwanaume, mwingine mwanamke. She's a woman. Thank you very much, Esther, for the procedure you advised us to do. Mimi nilienda and I can't regret. Hiyo ni mwingine, kuna mwanamke mwingine. Okay. Hey, imagine my husband cheated on me with a house girl. Na venye niliwapata hata hakuwa na regret. Aliniambia sikukutuma uzae ukae vibaya, ungeshonwa kama wanawake wengine. Yeye alishonwa. I just need to clarify that alishonwa, but kitu yenye nimekaa kurealize, wale wanawake wote nawaambia you can visit your gynecologist, wote wananiambia wameambiwa wako na tear ndani, si kushonwa tu hapa juu, wako na tear ndani. So huyu alikuwa na okay. So I visited the gynecologist. Yes, na akaniambia nilikuwa na tear, of which I did the procedure, but right now we are back with my man and we are okay. Kuna alimsamehea. What? Okay, twende nalo. Kuna mwingine hakukosaki tu bad comment. I think this one was bad, but ni moja tu. We sema tu ukomboka. Hivyo ndivyo alisema. We sema tu ukomboka. I'm just creating awareness. So you can visit your gynecologist mwenye yako karibu. Na by the way, kama wewe hupendi mechi, wacha kushinda ukiinfluence wanawake, hey, mnapotezwa, you are not supposed to do it for a man, you are not doing it for anybody. You can do it for yourself because after the procedure una enjoy mechi. Nani hapendi mechi fiti? Kama wewe umeinterfere na hormones zako hupendi mechi ama mtu hana nyege, wacha achane na wale watu wanapenda mechi wa enjoy. Yeah, sitasoma messages zingine. So guys, I love you very much. Nawapenda sana. Thank you for being part of my life. Nawapenda sana because you are my family. I just needed to create awareness. If you feel like nimekuwa fed, I'm so sorry, but I just needed to create awareness because I know what I'm talking about. No one is the same. I said 20% ya watu hurudingi the same, but 80% we are not the same. Na unaona kamati ya roho chafu yenye inakwambia you are okay, you are okay. We kamati ya roho chafu. Kuna mwingine niliona akiniambia, imagine bibi yangu anakataa, nimemwambia nitamlipia, ananiambia she is okay, mpaka akaanza kujifanya victim, ni kama na body shame. You are not a victim, ni destiny. Life must go on. Na watoto lazima tutapata, but as long as you feel your body is not okay, do something. It's all about hii maisha ni personal. Hakuna mtu apendi mechi fiti. Na the moment umefika place after umepata mtoi, umeona mwili yako imechange, do something for your own good. Wachana na kamati ya roho chafu yenye itakwambia you are okay, you are okay. Guys, nawapenda sana. Thank you for your support. I just needed to create awareness. There is no way I can body shame a woman because I'm a woman. So guys, nawapenda sana. Thank you very much. You can visit your gynecologist. It's for your own good. Hii maisha ni personal. Niliwaambia no one cares about your self esteem. It's only you and your God. Nawapenda sana. Bye.